Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa. Hapa niko na Wyse, lakini kule niko na Nini, na hao ni washikaji ambao mimi huwaga nawatafuta sana. Unfortunately sijapata nafasi ya kukutana nao, so leo nimekutana nao. Kwanza Wyse, mambo vipi?
Hivi tunaruhusiwa kuelezea hisia zetu mbele kaka? E bana, mimi shabiki yake jamaa. Inaweza kuwa namba 2 au namba top 3 nipo.
Wyse, acha kunizingua bwana.
Kabisa namwambiaga sana Ben Pol. Mara nyingi namwambiaga Ben hilo. Kabisa ni I swear.
Asante sana kwa time. Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana kaka.
Asante. Nini, una tatizo gani? Mbona tukupigia tukupati, tunaku-DM hutaki?
Baby mpya iliniambia nibadilishe namba.
Ah, ambaye ni upi? Tutakuja by the way, tutakuja. Wyse, mambo vipi by the way?
Fresh kaka, mambo vipi kaka?
Shwari. Wyse, project zako zinakuja zinafanya pap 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 pap, afu zikiwa ziko hapa hautaki kuachia project. Ni kwa nini?
Kitu cha kwanza naweza nikasema chuo, kwa sababu nilikuwa mwaka wa mwisho, unajua imetoka bado kidogo na siamini nilikuwa mwaka wa mwisho kusema kweli. Kwa hiyo nilikuwa naingia studio nikipata nafasi, lakini kuachia muziki, kuachia project kidogo inahitaji ufuatiliaji. Hicho kilikuwa kinanipunguza kidogo vibe. Alafu chuo chetu sisi ilikuwa mambo ya kudisco disco nje nje kaka, unajua. Lakini cha pili mi niko na Ben Pol, unajua Ben tunaye sometimes alikuwa na mambo mambo yake, ana ratiba zake, afu sikuwa labda muda mwingine sina hela, nataka nikarekodi hela sina, labda Ben naye ana ratiba yake ambayo ya muda huu ambayo hauwezi kuipinga, au labda amesafiri unataka kushuti au shuti, unajua. Lakini sasa hivi naona ni muda mwafaka, na Mungu naye pia anapanga mida yake na makusudio yake. Kwa sasa hivi naona ni muda mwafaka.
Unaweza kuwa unaongeza idadi ya wasanii ambao wamesoma na wamepata elimu yao ikakaa kichwani. Ulikuwa unasomea nini?
Kaka, nilikuwa nasomea maabara kaka, mwanasayansi pure. Nilikuwa
Ah, kama Jerry.
nasomea maabara kaka.
Na ni degree, ni diploma?
Ni degree kaka. Yeah, degree.
Hongera sana. Wenyewe wanasema ukitembea na nini sijui nini unanukia. Asante. Ehe, mtuambie na wewe.
Mimi bwana, mimi niliishiaga tu diploma. Yaani nimeishia certificate kuingia diploma pale. Nikaona kwamba hapa actually siku postpone kwa ajili tu labda ya nini? Nilianza ndo kipindi ambacho nilianza kufanya mziki. Kwa hiyo nilipoanza kufanya mziki kama Wyse alivyosema bwana, inabidi kimoja lazima ukifanyeje? Ukiweke pembeni kidogo ili concentrate na kimoja. Kwa hiyo mimi kwa wakati huo na kuna mambo ambayo yalitokea yali nini pia yalichangia. Kwa hiyo nikaamua concentrate na mziki. Nikaamua sasa nifanye mziki rasmi. Nikaamua kufanya mziki, nikaamua concentrate na mziki. Kwa hiyo from there onwards nikaamua tu kufanya mziki.
Wyse ananiambia project zake zilikuwa zinasimama kwa sababu Ben Pol anasafiri sana na sometimes yeye anakuwa pecha lolo. Wewe nilikuuliza siku moja, umempiga chini Nay na uko Free Nation, kazi zitaenda. Wewe kazi zitaenda, nakwambia kazi zitaenda kwa sababu mapenzi mapenzi. Ehe. Bu, kuanzia siku hiyo ukaachia ngoma moja tu afu z. Mapenzi yamesababisha kazi zimeharibika.
Sio kweli. Haihusiani kabisa. Kwa sababu Nay ni CEO wa Free Nation, ni boss wa Free Nation, lakini mimi na manager wangu nyuma ya Nay. Nyuma ya Nay kuna mtu ambaye ananisimamia, yani kuna mtu ambaye anasimamia kila kitu. Kwa hiyo kukaa kwangu mimi kimya hakuhusiani kabisa na masuala yangu mimi na Nay, kwa sababu kama nasisitizia kwamba sisi ilikuwa kwenye kazi ni tunafanya kazi, mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo havijahusiana na kitu chochote. Ukiona mimi niko kimya sio kwa sababu eti nimeachana na Nay, sio kwa sababu mimi Nay sijagombana naye. Nay mimi naongea naye vizuri tu. Ukitaka unaweza ukatuona yani tumekaa kama mimi hivi na Wyse tulivyokaa tunaongea vizuri, lakini ni bosi wangu, kwa sababu ni bosi wangu, ni mtu ambaye tuko tunafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo watu lazima watuone na mahusiano lazima tu yaendelee. Yaliyotokea yametokea, hayahusiani na mimi kukaa kimya kabisa.
Sawa. Nay hahusiani na wewe kukaa kimya, so kipi kilikufanya ukakaa kimya?
Ni mipango. Unajua management zina mipango yake, zina ratiba yake, zina unajua sababu mimi nimekaa kimya. Watu wengi walisema kwa sababu ya Nay. No. Management yenyewe imekaa chini, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawekwa sawa kwa ajili ya mwaka huu. Kama unavyoona mwaka 2019 umeanza na ndo nimeufungua mwaka kwa staili hii kwa ngoma yetu mimi pamoja na Wyse. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu tu wa support, kwa sababu mwaka nahisi unaweza kuwa mwaka mzuri sana kwa mashabiki wa Nini.
Project.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.